Akiwa kwenye furaha ya aina yake, na hapa ni airport ama uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Acha mizuka bamkwe. Vipi? Uko sawa?
Baba mkwe, baba mkwe, na raha mara 10.
Shwari? Nataka raha ya kwanza mpaka ya 10.
Na raha mara 10.
Nataka hiyo ya kwanza mpaka ya 10.
Raha ya kwanza ni hawa viumbe ambao wanarudi sasa hivi nchini Tanzania kutokea kuwafumua na kuwashenyenta Waarabu wale ambao ni original, sio Waarabu wa Kichina.
Ala. Waarabu weusi.
Waarabu wenyewe sio Waarabu wa Kichina.
OG.
Mwarabu hawezi kuitwa Shangfanshoshi. Mwarabu ana jina lake Al Hilali Omdurman, National Ahli.
Omdurman.
Umeona majina ya Kiarabu eh?
Okay. CS Constantine.
Belouizdad, Sex Constantine.
CS Sfaxien.
Hilo la Kichina hilo. Hilo la Kichina.
Okay.
CX Function.
Sfaxien. Sfaxien.
Hilo la Kichina. Kuna Mwarabu anaitwa MC Alger, USM Alger, hao ndo Waarabu.
Okay.
Ambaye anakuja hapa ni MC Alger naye Mwarabu. Tutamshenyenta kama Waarabu wengine. Lakini wale waliofunga Waarabu wa mchongo wa Kichina wakapigana nao Kichina. Raha ya pili ni kwamba madunduka yamefungiwa.
Umeona? Kumbe umeona?
Umbea unyimwi. Watakunyima chakula shekhe, lakini maneno wanakupa.
Hiyo imekukosha eh?
Shekhe, katika raha nilionayo madunduka kufungiwa. Alafu kuna wanangu wameshakata tiketi wa makolo. Kilichotokea ni kwamba hela yao imeliwa. Yaani hata hela hawarudishiwi.
Bado si hawajatoa statement.
Statement ya nini wewe?
Itarudishwa bwana.
Aliyetoa statement kafu mwenye mpira wake
Kuhusu ambao wameshakata tiketi, taratibu bado.
hela imeliwa. Yaani walionunua tiketi wa makolo hela imeliwa.
Sasa wanaitumia robo finali.
Ndio itaenda kulipa madeni.
Kwa hiyo imekukosha sana.
Oya, alafu sio watu wamefungiwa mechi mbili na hela wanadaiwa. Yaani
Yaani unajua ile ilikuwaje? Ilikuwa mechi mbili lakini wamesamehewa moja. Kwa hiyo mechi moja tu ndio ikaingia 40. Kwa hiyo mechi ya robo finali watakuwa na mashabiki. Wamepunguziwa adhabu.
Kafu na TFF ili mimi naliongeza. Kama walivunja waling'oa viti 256, si ndio? Wamefungiwa na wanalipa milioni 96. Hawa mabwana walivunja viti 50,000 mechi ya Tambwe. Viti 50,000 walivunja mechi ya Mistambwe. Hawa Benjamin Mkapa, adhabu yao haijatoka, na adhabu isichague mwaka. Hata kama walifanya kosa miaka 90 wanafaa kuhukumiwa sasa hivi.
Wapendi bamkwe.
Hiyo ipo duniani kote. Kwani ukiua ukaondoka nchini, ukirudi kesi sinasoma. Kesi ya madunduka ya kung'oa viti ya Mistambwe, kesi ya ligi kuu inabidi hukumu itoke.
Wewe unasomea kesi nyingine.
Kesi inabidi irudi kwamba kumbe kuna sheria ya kufungiwa na kulipa fedha, kwa sababu waling'oa 250 viti wanalipa milioni 96 na mechi moja. Ila kwa sababu waling'oa viti kwenye Benjamin Mkapa mechi ya Tambwe waling'oa viti 50,000, izidishwe 250 mara vile 50,000 kwenye kalkuleta. Sasa tunarudi kwenye wazee wa kalkuleta, tunajua sasa mahesabu.
Mambo yenu sasa.
Zidisha 250 mara 50,000 utapata hela ambayo anatakiwa kulipa kwenye milioni 96 mara 50,000 mara 50,000. Alafu hapo ndo unapata idadi ya pesa wanazodaiwa na TFF walivong'oa vile.
Ya Mitambo.
Alafu baada ya hapo wanatakiwa wahukumiwe mechi ngapi wasicheze msimu mzima. Madunduka wanatakiwa kucheza bila shabiki yoyote wa Kolo, marufuku.
Ligi kuu.
Na wale sasa ndio wajela jela original. Hii ni jela ya mpira. Hii ni jela ya mpira. Hii ni jela ya mpira. Sasa ni rasmi makolo wako kwenye jela ya mpira, wamefungwa wote, hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Wakionekana uwanjani, hai hai hai, kitakachowakuta. Yaani kama kuna dunduka ataenda uwanjani. Sasa hizi starehe ilobakia kwao, wachague mechi za Yanga waende wakaangalie. Lakini kama watajichanganya kwenye mechi zao, jela inawahusu.
Walikuwa.
Mchome peke yake ndo atafaidi mpira.
Yaani ilikuwa ni kwamba mkicheza ile tarehe 18 kama mna gepu la mtu mmoja, wao ilikuwa 60,000 ndi. Na bahati sana nyinyi.
Yaani tarehe 18, tarehe 18 tutakachoenda kukifanya Benjamin Mkapa, dunia hii haitaamini. Sio nyinyi. Nyinyi hapo nyinyi sio kwamba hamjui au wao wachambuzi wanaojitekenyesha, sio kwamba hawajui Yanga watafanya balaa gani, wanajua, ila kwa sababu wanalipwalipwa visenti ndio maana wanajitekenyesha. Ila dunia ndio tunataka tuijuze sasa balaa gani ilienda kufanyika. Shekhe, weka kwa kutulia. Mimi nakuhakikishia leo VIPA imekata. Leo tu day 1, yani VIPA hakuna.
Kesho tunamaliza VPB. Mimi ninavyowajua wana Yanga kesho wanashambulia VPB. Baada ya hapo kinachofuatia mpaka Alhamisi tutaenda na full house. Alhamisi Lupaso itakuwa full house. Alafu sasa Makolo watatafuta kiwanja cha kwenda kushangilia. Sasa hivi Makolo ni wazee wa vibanda umiza tu. Mimi siwezi kuongea na watu wa vibanda umiza. Si unaenda uwanjani nini, unajua la ya uwanjani unasafiri nini? Uwanjani la.
Mara yako ya mwisho kuona uwanja unaingia kifua bila mashabiki unaikumbuka?
Mimi Yanga sijawahi kuona.
Tanzania tu.
Tanzania imefungiwa, hatujawahi kuwa na tabia hiyo. Wale sio wa Tanzania.
Zaidi ya corona.
Wale sio wa Tanzania. Mtanzania anaweza kama mkorofi kweli mpaka anafungiwa. Unajua kama Makolo angekuwa anaishi Kongo ashanyongwa. Ha? Kongo jana wamenyonga vijana 100 na ukiwa na makosa kama haya, ukiwa na Makongo unanyongwa. Kongo jana wamenyonga vijana wadogo kwa sababu ya uselamavi na uhuni. Na madunduka na uselamavi wao na uhuni. Nchi kama nchi sasa inabidi iwe na sheria kali. Hawa wanafaa kunyongwa. Madunduka wanatakiwa wanyongwe kwenye nchi. Hawa hawana faida. Wana faida gani kama unakuja wanaharibu mali asili za nchi, eh? Unaharibu kiti dola 40. Ah, hamna kitu kilinikwaza kama ile siku. Unang'oa kiti. Jadu. Hivi unajua thamani ya kiti cha taifa mtu analipa kodi? Unachukua unampiga nacho mgeni. Shingfanshien mchina wa watu kajiroea Afrika bahati mbaya, kajiroea Afrika bahati mbaya tu Shingfanshien wao kwa Afrika.
CN.
Make sisi Afrika tuna asili, si wenyewe ni weusi, lakini tuna asili ya kupokea watu wengine na kuwakaribisha kwenye bara letu. Na wanaishi. Waarabu wamejichagulia kaskazini yao na nini na nini. Wachina nao wamejichomeka pale Shingfanshion, Wachina wamejichomeka nao kwenye kile kisehemu kidogo cha kaskazini. Si umenielewa? Lakini si ruhusa Tanzania kumfanyia vurugu raia wa nchi yoyote. Ni kosa la jinai. Madunduko wanafaa kunyongwa, adhabu yao wanatakiwa wapewe kama adhabu ya vijana waliopewa Kongo wale. Yaani wakati ananyongwa na mimi nanyonga bata, nakula nyama. Yaani Kisugu akinyongwa na mimi nanyonga bata huko. Na mimi nakula nyama. Kwa sababu una nidhamu, alafu unaenda unapewa tuzo ya shabiki bora. Shabiki bora anaweza akafanya vurugu. Shabiki bora kabisa. Mashabiki bora njoeni muwaone tarehe 18.
Godi.
Sisi hatuna hadhi ya kufungiwa. Semaji kasema tusiwashe nini fataki wala nini. Uliona? Sisi wasikivu na ni waelewa. Karibuni wana Yanga, njoeni. Ndio maana mechi za Yanga kuingia hapa sasa hivi matawi yote atapewa gate pass kwa mara ya kwanza. Sio gari moja moja, matawi yote yatakayokuwa yanaenda uwanjani yatapitia Jangwani, anachukua gate pass, akifika anaingia na gari uwanjani moja kwa moja. Huo ni utaratibu wa Yanga kwa mashabiki. Ndio raha ya kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama Ibrahim Samuel. Ukiwa naye, mpo naye site, mpo naye wapi, anajua matatizo na changamoto za mashabiki wake. Sasa wewe unakuwa na mashabiki wale hivi, unamjua hata mkurugenzi wao anayewaunganisha mashabiki
Siwa. Siwa yupo.
anakesiwa wapi tena?